Unabeba kusudi, shetani atainua Yuda. Hakuna mtu ana vita. Saidia kumgusa mwenzako, mwambie hakuna mtu ana vita. Mwambie basi, kwa mwambie hakuna mtu ana vita. Kuna vita vya roho na vinaletwa mpaka mwilini. Sema fire. Sema fire. Sema basi kwa sauti kubwa fire. Ungesaidia kusema kwa sauti kubwa, Mungu angenguvusha. Sema fire. Yeah. Sema amen. Ukishakuwa unabeba kusudi, adui atainua msaliti katika maisha yako au mpinzani. Luka 21 mstari 22 mstari wa kwanza hadi 6 tunajifunza pale. Anasema shetani akamwingilia Yuda. Shetani akamwingia Yuda. Sio Yuda, anasema akamwingia Yuda. Maana yake hakuwa na shetani, lakini shetani akamwingia Yuda. Kwa hiyo unaweza kushangaa unapambana na mtu, hupambani na mtu, unapambana na shetani aliyekaa ndani ya mtu. Sasa ukienda kimwili utajikuta mnapigana na mtu kimwili, unamjibu kimwili, lakini yule mtu anayeshindana na wewe kuzuia milango yako, kukunyima kazi, kukunyima ajira, kukupiga kwenye taasisi, kukupiga kanisani, popote pale unapambana na mtu ambaye shetani ameingia ndani yake. Na lengo la shetani kuingia ndani ya Yuda ni kuhakikisha assignment au mission anayobeba Yesu inakwamishwa isitimie. Nataka nitangaze, kabla wakina Yuda hawajakwamisha ndoto zako, watakuwa wameondolewa kwenye maisha yako. Si kama naongea na watu watatu. Kabla roho ya Yuda, shetani aliyemwingia Yuda hajamaliza mission yake. Nataka nikutamkie kinabii, nenda ng'ambo ya pili, kila unachokibeba kisizuiliwe. Sema basi amina kama unabarikiwa. Anasema shetani akamwingilia Yuda. Maana hakuwa na shetani, alikuwa tu mtu mzuri. Unaweza ukakaa na mtu ni mpendwa, anakuchekea, ni mzuri sana. Tukiwa chuoni tulifundishwa somo hili ya kwamba ukiwa na watu 12 marafiki au ukiwa na washirika 12, mmoja ni Yuda. Ukiwa na watu 24, tegemea kuna Yuda wawili. Kadri wanavyoongezeka watu wanaokuzunguka, Yuda anaongezeka. Ndio maana nimekwambia ni muhimu sana uwasiliane na waliokutuma duniani, uwe karibu na mbingu. Na ukiangalia maisha ya Yesu, alikuwa anakesha milimani, anakesha kwenye maombi, akihakikisha wale waliomtuma wanalinda kila anachokibeba. Nami nataka nikwambie, ni Mungu amekusukuma uje kwa Elisha, nihakikishe kile unachokibeba na kiatamia kwa maombi, na kiatamia kwa mafundisho, na kiatamia kwa njia ya maombi, na hata kwa njia ya mahubiri, ya kwamba kila ambacho unakibeba hautakufa mpaka kwenu wamesema hakika tulimpiga vita lakini amefaulu, tulimkosesha kazi lakini amepata kazi kwingine, tulimkosesha afya lakini mbona amepona, tulimpiga na hiki na hiki lakini mbona anashinda. Nimetumwa niatamie unachokibeba, nimetumwa niatamie unachokibeba. Ingawa kwa sasa wanapiga makofi wanasema umefika mwisho, lakini nawatangazia sio mwisho. Kuna mwanzo unakuja, kuna mlango unafunguka. Mtu mmoja apige kelele kama una imani ndani yako, nyanyua viwango vya imani, sema nakwenda, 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 nakwenda. Hebu sema nabeba kitu cha thamani na hawatazuia. Sema basi hawatazuia. Sema kwa sauti, hawatazuia. Sema hawatazuia. Mstari wa 4, Yuda akaenda kwa viongozi wa makuhani, kwa maafisa wa walinzi wa hekalu, akazungumza nao jinsi atakavyomsaliti Yesu. Hata leo adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Sema basi kwa sauti, adui wa mtu. Sema kwa sauti, adui wa mtu. Sisikii sauti, adui wa mtu. Sauti haitoshi, adui wa mtu. Sauti haitoshi, watu ni wengi. Adui wa mtu. Mwambie mwenzako, adui wako hatoki mbali. Shetani hatamtumia mtu ambali, atamtumia mtu ambaye uko naye. Yuda alikuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini shetani akamfaa. Alafu shetani alipomwingilia, anaenda kwa maadui wanaomtafuta Yesu.
Ni kama sasa hivi uko na watu unacheka nao, unawaeleza misheni zako, ramani zako, wale wale wanaenda kukwamisha mahali. Unacheka na mtu unafikiri ni mwema, lakini kumbe anakuwazia mabaya, anakupeleleza, ajue unachokiwaza, akakwamisha mahali. Yuda yuko kila mahali, kanisani wapo, kwenye taasisi wapo, kila sekta, kwenye boma tulizotoka wapo. Tena kwenye boma uliopo ndio kabisa wanakufuatilia unakoenda, unakofanya. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anataka kuandaa meza ya Bwana, akajua hapa kuna wanafiki. Akasema Yuda yupo. Mwanangu, naomba sio kila kitu tunaropoka mbele ya watu. Hebu jifunze kunyamaza. Hata kama una mipango yako, jifunze kunyamaza wakati mwingine. Kuna watu mmeuawa kwa sababu mume wake tu amekwambia tunataka kufanya hivi, umetoa umpepelekea rafiki yako. Na huyu rafiki unamwamini wewe. Sikiliza, huyu unayemwamini wewe na ana mtu anayemwamini. Atatoa vitu vyake atafikisha kwake. Na mbaya zaidi, naomba nikutonye kwa hili. Chunguza rafiki unayesema rafiki yukoje na wewe. Kuna mtu ni rafiki yako lakini yuko na mbaya wako. Unaweza kukuta rafiki yako hana shida lakini yuko na anayekupiga vita. Kwa hiyo chunguza hata huyo rafiki ulioko naye uko naye kivipi. Chunguza watu wake ambao yuko nao. Sasa kwako ni rafiki, lakini kwa adui wako pia bado ni rafiki. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Kuna watu tumekwamishwa kwa sababu tumeshindwa kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Jifunze kufanyaje? Kunyamaza. Katikati ya wakina Yuda, maripota wanaochunguza maisha yako na kuombea leo kusudi la Mungu lifichwe kwenye hii madhabahu. Likishafichwa wanakuja kuhamaki, umepita kwenye njia nyingine, unapanda level. Wanakuja kukuhamaki, uko level ya juu. Hivi naongea na watu watatu. Mama kijana wake ataonekana Zanzibar, dada kijana wake ataonekana Nairobi, mume wake ataonekana Dar es Salaam, mume wake ataonekana Singida. Ninatamka nyota ya mtu itaonekana mahali, ili wakina Yuda waliosema tumeshapata maono yake washangae maono ya Justini bado yanapaa, washangae maono ya Baraka bado yanapaa, washangae maono ya Benson bado yanapaa, washangae, washangae. Si kama naongea na watu watatu waliokaa. Jamani, nyanyuka, sema I receive it. Sema hakuna atakayezuia maono yangu.
Sema basi amina. Sema amina. Saidia kumshika mwenzako sikio, mwambie unasikia usikii. Mwanaume mkubwa, yani kuna wanaume mpaka wanakuja kutega sikio kwenye dirisha. Mume wake hayupo, anakuja kutega sikio nyumbani kwake, haimuhusu. Yaani kuna mtu ukitoka jioni kwenda kibandani kununua chumvi, anakufuatilia na nyuma, anakaa kwenye mchongo, anasema yuko wapi, yuko wapi? Yaani ni mjinga sana, jinga kabisa, jinga kabisa shetani. Yaani anaacha hata kusimamia mbuzi pale nyumbani, anakufuatilia fuatilia. Umepanda toyo, ni ya nani hiyo toyo? Ni ya nani? Yaani inamuhusu nini?
Wakina Yuda kazi yao ni kuhakikisha wanakuchafulia ndoto, lakini asema Bwana watadondoka wao, wewe utasonga. Sio mpaka upate hayo magari unayotaka. Kuna watu hapa mnabeba familia bila kujua mmebeba. Kuna watu hapa mlivusha familia bila kujua mmevusha. Na leo nakutamkia kinabii, Bwana ang'arishe nyota yako. Bwana ang'arishe nyota yako.
Na sio kwamba kama mtu alikusaidia mwaka jana ukaona mema yake, haina maana kwamba atatembea nayo mpaka mwisho wa safari. Kama alikusaidia mahali, ikifika mahali ukishaona taa zinawaka, mwambie ulinisaidia tu mahali, acha niende level nyingine.
Kuna mtu analetwa na Bwana.
Kuna watu mnafia watu fulani. Yaani kuna mtu unamfia mtu kwamba akiniacha itakuwaje? Yamkini Mungu amemleta kwa wakati fulani ili mtembee, mkifika mahali fulani Mungu anakuambia wakati wa kukaa na huyu mtu umefika, achana naye, anakuletea mtu mwingine ili uweze kutembea na spidi zingine,
maana hatua zako hazitakuwa na huyo mtu siku zote.
Ziko nyakati unashangaa mnagombana na mtu, unabaki kujiuliza ni shetani au nani? Unaingia kwenye maombi, kwa kweli ni shetani ametugombanisha na neema katika jina la Yesu. Kwani tunagombana? Huo jirani yangu ndio shetani. Sikiliza, kuna vita vinakuja,
vile vita vinaletwa na Mungu, maana ulioko naye kwa sasa hakustahili. Kuna level Mungu anataka uende, anataka kutupa pembeni huyo ili akuletee mtu sahihi. Rabo shakeriama. Kuna watu watagombana na mme wako, lakini ishara Mungu anakwenda kumtenga mme wako na watu wabaya. Kuna watu watagombana na rafiki wa mtoto Wako ni ishara Mungu anamtenganisha na watu wasio sahihi. Angalia mtu amekaa hapa, angalia mtu amekaa hapa, angalia mtu amekaa hapa, angalia mtu amekaa hapa. Ninatabiri kinabii, kuna vitu vitakuacha, Mungu alete vilivyo sahihi.
Hivi nasikika kweli mahali hapa? Hivi nasikika kweli mahali hapa? Unaweza ukasema baba unasemaje? Kamuulize Yesu wakati ambapo alipokamatwa Getsemane, maandiko yanasema wanafunzi watu wakamkimbia. Ashukuriwe Mungu, wa mama wana roho nyingine jumani huwa. Wamama huwa wanafia huduma kuliko wanaume. Wanaume wote wakakimbia. Akabaki wakina Maria wanaomboleza kwa mbali. Sasa wamama hawezi kubeba msalaba. Maandiko yanasema alipofika mahali akashindwa, akalemewa. Wale wote ambao waliwategemea, wale wote ambao alikuwa anawaambia kesheni pamoja na mimi, wote wamekimbia, wanajificha. Tena maandiko yanasema Petro anaenda kuota moto, yuko katikati ya watu, anaulizwa wewe si ulikuwa mmoja wao? Anasema wala simjui hata. Kuna watu watakukataa mwanangu, kuna watu watakukana mahali. Nataka nikwambie, wakukatae wasikukatae, kuna mtu Mungu anamleta, kuna mtu Mungu anamleta. Sema basi amina. Kuna mtu Mungu anamleta. Wengine watainuka wakiona neema ulionayo, watatafuta kufunga hiyo neema. Nataka nikwambie Mungu akutenge nao, vita iachiliwe juu yao. Mungu alete watu sahihi kwenye maisha yako. Wangapi wananielewa jamani? Wangapi wananielewa? Yesu maandiko anasema akalemewa na msalaba akauacha. Alipodondoka pale, maandiko yanasema Mungu akamuinua Simon Mkirene. Hakuwa miongoni mwa wanafunzi, hakuwa anajulikana. Nakwambia kuna watu huwajui, kuna watu hawakufahamu hata huwafahamu, lakini nataka nikuconnect na mbingu waliokutuma duniani. Alafu wale Mungu atainua watu usiowajua, atainua watu ambao sio kabila lako. Watakupigia simu, watakupa ramani za kazi, watakupa diversion. Wa mtu mmoja apige kelele, nataka Simon Mkirene aletwe kwenye maisha yako. Achana na waliokukumbatia. Fikiri wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu miaka na miaka, lakini dakika za mwisho anamaliza kusudi, wakina Petro anakimbia, mke mwenza akukimbie, shemeji mtu akukimbie, kaka mtu akukimbie, rafiki akukimbie, mpendwa akukimbie. Kuna mtu anakuja kwenye maisha yako. Hivi naongea na watu watatu ambao wanapewa macho ya kuona. Kuna mtu analetwa. Kuna atatoka wapi? I don't know. Ninachojua kuna mtu ataletwa. Atatokea wapi sijui. Hata hakuna mtu aliyekuwa anajua Simon Mkirene atatokea wapi. Na alipotokeza akaubeba msalaba wa Yesu. Kuna watu wamekuchoka, lakini kuna mtu atakuja atasema mage niachieni. Hata kama kwenu wamenuka, mage niachieni. Hata kama mnasema hamtashiriki mbezi yake, mage niachieni. Hata kama mnasema ni mbaya, niachieni nitembee naye. Kuna watakao kumbatia. Orabasha, angalia watu watatu wamelala. Ninatamka watu watatu, nyanyuka, sema Bwana nipe watu wangu sahihi.
Mguse mwenzako mwambie hata wakikuacha Mungu ana watu wengine. Aliyepiga makofi angepiga mara tatu zaidi. Sema Mungu ana watu wengine Bwana. Sema Mungu ana watu wengine Bwana. Dakika zile unasema nimefika mwisho, ndio Mungu anatoa neema. Na Yesu akamsema Mkirene akaubeba msalaba. Wengine nafikiri wengine walishangaa, anamsaidiaje? Akaubeba msalaba. Yesu amechoka, amechoka, amefika mahali anatakiwa kufika Golgotha ili apigiliwe msumari ili andiko litimie, alafu aseme imekwisha. Isingekuwa hivyo, asingesema imekwisha. Nataka niseme kuna watu Mungu atawaandaa, watakufikisha kwenye kusudi, watakufikisha kwenye kusudi. Alafu ukifika kwenye kusudi ndipo utaimba wimbo, Ebeneza ni Bwana. Kama sio Bwana nisingefika hapa, kama sio Bwana nisingefika hapa. Ninaona watu watatu nyimbo zitaimba ndani yako. Ukisema haikuwa rahisi, ni Bwana amenitendea. Haikuwa rahisi, ni Bwana ametangulia mbele yangu. Naomba kwa unabii huu, natamka kwa upako huu, Bwana atangulie mbele yako. Ifike mahali mwanangu, ngoja nikwambie kitu kingine. Ifike mahali Mungu ainue Simon Mkirene ili mke mwenza, saa umeenda viwango, shemeji mtu, mdogo mtu, jirani mtu, saa umeenda level, wasiseme sisi ndio tumemsaidia. Wakikutazama wanakumbuka walivyokupiga vita, wanakumbuka walivyokuchimbia kaburi, wanakumbuka walivyokucheka, wanakumbuka walivyokuchafua, wanakumbuka walivyokutea. Raba, natamka Bwana ainue Simon Mkirene ambaye si wa familia ya kwenu. Bwana ainue Simon Mkirene. Mtu mmoja apige makofi na vigelegele.